Sawa, je, kuna haja ya kuwa na mfumo wa elimu endelevu? Jamani,
Yaani hiyo na maana kwamba
kuna haja ya kuwa na ni mada hiyo Masai.
oh, basi ndio
Jamani, tunafahamu katika wale maadui watatu ambao baba wa taifa alipigana nao kipindi cha enzi zake walikuwa watatu. Tukitoa adui njaa, tukitoa adui maradhi, aliyefuata alikuwa ni adui ujinga. Umeona? Na njia mojawapo ambayo ilikuwa inatumika, yani njia mojawapo ambayo tunaweza tukatoa ujinga ni kupata elimu.
unanisitua walisema maadui
Na ndio maana kipindi kile cha baba wa taifa alijitahidi sana kusisitiza swala zima la elimu. Na yeye alikuja na mfumo wake, elimu yake ilikuwa imelenga hasa wale wananchi wawe na uwezo wa kujitegemea. Baba, utakuwa unakumbuka kipindi kile kulikuwa kuna elimu ya ngumbaru, elimu ya watu wazima ile. Mradi tu mtu awe na uwezo wa kujitegemea. Lakini tukaenda viongozi wanavyobadilika na mifumo pia inabadilika. Ikaja elimu ambayo ilikuwa inamsisitiza mwanafunzi aweze kujifunza kwa vitendo. Masomo kama sayansi kilimo, sayansi kimu, masomo kama sanaa ya sanaa yalipewa pia kipaumbele vizuri sana. Yote hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mfumo, elimu inasaidia kutoa ujinga.
Elimu endelevu.
Lakini kadri ambavyo tulikuwa tunakwenda mpaka sasa hivi unakuta hii elimu ambayo tunayo imekuwa ikibadilika kutokana na nani anaingia madarakani. Kwa hiyo hatuna mfumo ambao umesimama, sisi tuna sisi ambao yani utatambulika kwamba hii ndio mfumo wa elimu wa Tanzania, atakayekuja ataendeleza pale mwenzake ambapo ameachia.
ukakuwa endelevu,
Sasa sisi kama Watanzania, sisi ambao pia tumesoma huko nyuma, lakini na tuna vijana wetu wanaendelea kusoma, lakini tumetofautiana vitu tulivyosoma zamani na sasa hivi. Je, tunadhani kwa nini tumekuwa na hali hii? Kwa nini tumekuwa tuna mfumo wa elimu ambao unaenda ukibadilika badilika?
Mfumo endelevu ambao unaendelea kwa sasa ndo ambao unastahiki, na hata viongozi ambao wanastahiki hapo mbele atakayejaliwa kuwa madarakani hawa wanauendeleza mfumo ambao sasa uliopo.
Lakini mimi na yeye tujiulize, je, kuna haja ya kuwa na mfumo ambao unatambulika kwamba mfumo wetu uko hivi?
moja tu inajulikana.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunakuwa tuna wataalamu ama niseme watu ambao wanajua zaidi vile ambavyo tunakuja kuvijadili. Kwa hiyo twende tukapate maelezo kuhusiana na je, kuna umuhimu wa kuwa na elimu ambayo inatambulika nchini Tanzania? Twende kwenye zamani.
Kuna sheria ya elimu ya mwaka 78 nadhani ilifanyiwa marekebisho tena baadaye mwaka 82, 80 84 ilifanyiwa marekebisho. Kwa hiyo hii ni sheria ambayo ndio inaongoza elimu iweje na sera yake. Kuna sera ambayo mwaka jana ilizinduliwa ya mwaka 2014 ambayo ndani ya hiyo sera sasa ndio inazungumza mambo mbalimbali yanayohusika katika masuala ya sekta ya elimu. Kwa nini wanataka kutoka kwenye division kwenda kwenye GPA. Kwa hiyo sasa shida ilikuwa ni hivi, mtu anapokuwa anamaliza kidato cha tano cha sita anataka kwenda chuo kikuu au kwenye chuo, mfumo wa udahili ulikuwa unafanywa na aidha NACTE, hii baraza la udhibiti wa vyuo vya ufundi, au TCU, ile commission ya vyuo vikuu. Mfumo wao kule wanatumia GPA. Kwa hiyo ina maana kilichokuwa kinatakiwa ni kwamba sasa maafisa kule wewe ukipeleka maombi yako inabidi wakae wafanye mahesabu kwamba huyu kama hizi pointi zako zipata, tukizipigia hesabu kwenye GPA inakuwa ngapi. Sasa kutokana na huo ugumu huo ndio baraza la mitihani ikasema kwa nini kusiwe na mfumo mmoja tu ili kupunguza ile kero au ule usumbufu wa kuanza tena kufanya ukokotoaji upya. Kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kuweza kuzungumza ambalo muhimu sana, la kufanya mfumo wetu uwe mfumo endelevu. Tumeona katika miaka ya nyuma mawaziri wa elimu walikuwa mbalimbali wakiingia. Kwa mfano nakumbuka nyuma mmoja aliwahi kuja akaanzisha kitu kinaitwa Unified Science, science zote zimeunganishwa pamoja, akafuta michezo, akatoa labda masomo ya uchumi mashuleni. Na baada ya hapo sasa muda wake ulipoondoka akaja waziri mwingine akaja akarudisha kila kitu ambacho huyu mwenzake alikitoa. Kwa hiyo kila mara tunapojenga alafu baadaye mwingine anakuja anavunja, na tunajenga tunavunja, inakuwa kama tunazunguka, hatuendi mbele. Tungekuwa na mfumo ambao uko thabiti. Thabiti kwa maana ya kwamba tukaweka kabisa katika katiba yale vile milestones au yale nani vipaumbele vyetu katika sekta ya elimu vikae pale, lakini pia Na kuona kwamba katika miaka 10, 20, 30 ijayo tunataka tufike wapi, ili anayekuja anayefuata aweze kujenga juu yake bila kubomoa yale ambayo ya nyuma yamejengwa na wenzake.
Maelezo yametolewa kwa kina, yani ambavyo mfumo wa elimu Tanzania kutoka ulipokuwepo, ulipoanzishwa mwanzoni mpaka sasa hivi. Lakini lazima sisi Masai tufahamu kwamba elimu ni nguzo mojawapo ya maendeleo endelevu nchini kwetu Tanzania. Na ndio maana unakuta tunahitaji wataalamu wengi, wataalamu wa mambo ya ujenzi, wataalamu wa mambo ya sayansi, wataalamu wa mambo ya teknolojia na vitu kama hivyo, wataalamu wa mambo ya biashara ili kuja kuinua nchi.
Sana. Bila hiyo
Lakini sasa kama tulivyoambiwa kwamba kuwa na mifumo tofauti tofauti, yani bado mimi sijui, ndo nataka nisikie kutoka kwenu, kwa sababu unakuta mtu ambaye amesoma labda miaka 3 iliyopita darasa hilo hilo moja na atakayekuja kusoma mwaka huu unakuta amesoma vitu tofauti.
wanatofautiana ile masomo
Ehe, vitu tofauti. Lakini sasa tujiulize, sisi tunaona ina madhara yoyote katika maendeleo ya nchi yetu ama ni kitu tu cha kawaida, ni mabadiliko tu ya kawaida?
Teknolojia inabadilika kila siku. Kwa hiyo hata mfumo wa elimu pia unatakiwa uendane na mazingira, kwa maana mambo yaliyofanyika kipindi kilichopita ukiyafanya sasa hivi utakuwa unaendana na teknolojia ya sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuangalie nini dunia au nchi inahitaji kwa sasa hivi, ili hata elimu inatolewa mashuleni iendane na watu wanachokitaka kwa muda huo, itakuwa vizuri zaidi.
Sawa. Ni uko sawa. Labda kwa mfano tumepata kwenye maelezo ya zamandani tumeambiwa kwamba kuna waziri ambaye alikuwa waziri wa elimu aliingia akafuta masomo yote ya sayansi.
Akafuta masomo yote ya nyuma.
yakatoa akatupa,
Na kuna mwingine akaja akayachukua masomo yote ya sayansi akayaweka kama yani somo moja. Mwingine akaja akayarudisha. Tunazungumzia namna hiyo ya mfumo, sio ile kwamba tuna mfumo huu tumeenda nao, kuna kitu kimebadilika tunakiongeza. Sisi tunaenda, kuna hiki kinakuja kinafutwa, huyu anakuja anaona anakirudisha.
tunafuja tunajenga,
Ninavyoona mfumo wa elimu sio endelevu kutokana na mifumo inavyobadilika. Anakuja huyu anabadilisha mfumo, anaingiza hiki, anaingiza GPA, anaingiza division. Sasa hapo mwingine anaongeza masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi, mwingine anakuja sekondari, anabadilisha mfumo. Sasa hiyo nahisi kama vile inaharibu uendelevu wa masomo au wataalamu watakaozalishwa katika nchi yetu. Huyu aliyesoma zamani anakuwepo najua, wakati mwingine tuseme kwamba watu waliosoma zamani tofauti na sasa wanajua vitu vingi ambavyo ni technical, lakini kwa kipindi hiki imekuwa kama magumashi katika mfumo wa elimu. Mwanafunzi tuchukue aliyemaliza kidato cha nne kwa kipindi hiki aweze kwenda kujitegemea mitaani, pengine aendeleze elimu yake au utaalamu aliopata shuleni, tofauti na kipindi kile alikuwa anafundishwa stadi za kazi, anafanya kazi, anafanya kwa nanili, yani technical,
ina maana kwa vitendo
kwa vitendo, anaenda kutengeneza labda vifaa vya tuseme labda ujenzi, kama ni ujenzi labda ufundi mwashi, maana hivyo vitu vilifundishwa kipindi kile cha zamani, lakini sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kwa mwanafunzi wa darasa la saba au kidato cha nne kutoka shule, pengine labda amefeli akaenda mitaani alafu akafanya vitu hivyo, ni ngumu sana.
ujenzi.
Yaani kwa mtazamo wangu mimi, yale ya zamani yangekuwepo, alafu unasoma yale ya zamani, ikishafika sehemu unaendeleza haya ya saizi. Wangetenga hata labda mashule, ukimaliza elimu hii unakuja unaendelea hii, lakini sio kufuta yale ya zamani. Kuna kama ulivyosema, unajaribu mara hivi mara hivi, kwa hiyo inakuwa kama una hatua mbili mbele alafu nyuma hatua saba.
Kwa
Sawa, tunakumbuka kwamba matokeo zamani ya wanafunzi ilikuwa ni division, lakini tukaja ikabadilishwa ikaja kuwa ni GPA, kwamba wanafunzi wengi walikuwa washajipanga matokeo yatatoka kwa division, na wengine wengi wakawa wanajua namna gani ambavyo division inapatikana. Lakini ilipokuja GPA kwao ikawa kidogo ni ngeni. Waziri akakaa akaiangalia, japokuwa kulikuwa kuna faida za kufanya matokeo ya wanafunzi yaingie kwenye GPA, akaona hapana, naomba ifutwe. Umeona? Kwa hiyo akafuta tena, tukarudi tena kwenye nini? Kwenye division. Lakini tukumbuke kwamba kuna nchi ambazo tayari zimeshaendelea kama Marekani na nchi zingine, wana mfumo ambao upo, yani hata kama wewe umekuja Baada ya awamu 7, 8, lakini utakuta ule mfumo utauendeleza kulingana na hali ilivyokuwepo. Kwa hiyo wana mfumo endelevu. Sasa sisi kwa sababu viongozi wetu ama niseme serikali imepewa mamlaka, imepewa jukumu la kubadilisha mfumo wa elimu vile ambavyo mtu anaweza. Umeona kwamba akija waziri huyu anafikiria kwamba naona hiki kama vipi, anatoa tamko, jamani hii ifutwe, anaifuata hivyo hivyo.
Anapanyua.
Je, tunaona Tanzania yetu tuna uwezo kweli wa kuwa na elimu ambayo endelevu?
Yaani mi naona ingetungwa sheria,
Sheria zipo.
Sheria zipo.
huyu akiachia hapa, huyu aendeleze, wasiwe wanapindapinda, kwa sababu wakipindapinda wanapindisha hata watoto wanakuwa hawaelewi.
Mfano Marekani wana utaratibu wao, hata kama wewe utakuja lazima ukute kitu kipala ambacho unatakiwa ukiendeleze. Sio hata kama utatakiwa kuongeza cha kwako, utaona kina master sio vibaya, lakini uwe na utaratibu ambao umenyooka. Wewe ukikaa pale jua na njia hii, lakini na cha kwangu ambacho kitaleta faida katika jamii yangu. Kikiongeza sheria na wataalamu wenzio, ukiona kinafaa unaongeza, watu mnasonga mbele hivyo, lakini sio kuharibu kwamba ukija unatengeneza kitu cha kwako kile unakivunja, sio nzuri.
Leo mtoto aliyesoma mwaka jana mwingine kupata darasa la kwanza mwaka huu unaambiwa bwana, toka daftari la kilimo, wakati wewe mwaka jana hujanunua daftari la kilimo. Kwa hiyo inabidi kwamba serikali ijaribu kuangalia huu mfumo wa sasa hivi, sio kwamba sio mbaya sana, lakini waendelee nao kujaribu kubadilisha ili waweke mfumo mmoja.
Kwa mfano sasa niseme mi nisoma zamani nikafundishwa nikafundisha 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 nikapita, kumbe ile
Umesoma ukafundisha ukafundisha ukafundisha.
mimi ndio nikaa nafundisha nafundishwa ni
Unafundisha unafundishwa Masai.
yote mbili nafundishwa. Sasa pale nimaliza, kumbe sayansi ilikuwa haipo, naenda kutafuta kazi nakuta kule sayansi ipo, ndio naenda leo kule nakuta kazi watu wanatafuta wale ambao wanasoma sayansi, itakuwaje?
Afu wewe hujasoma.
Na sijui hata mmoja hata itakuwaje?
Ndio umeshakosa kazi sasa.
Naona kazi hiyo natakiwa kweli tufundishwe wote wote, kama utakuwa naye akiba tu netupa kule hata hujui
Sio lazima Masai, ngoja nikwambie, sio lazima kusoma yote yote.
ndio.
Lakini kuna ile elimu ya mwanzoni ambayo inamfungua kila mtu. Alafu kuna elimu ambayo baada ya madarasa fulani mtu anakuwa tayari yeye anaingia labda kwenye science, mwingine anaingia labda kwenye masuala ya uchumi, mwingine anaingia wapi. Lakini hivi vyote basi viwe vina mfumo ambao unaeleweka.
Oh, ndio hapo nimepata sasa maneno.
Umeelewa eh?
Kumbe hii ikue mfumo ikuwe na uti ya mgongo, sio inakuwa nani, kesho inafunjika inaenda hivi, ndio tachanganisha habari.
Hivyo Inapinda pinda.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na sasa hivi sasa nikwambie, ukiingia kule Instagram andika Minibuzz TZ, toa na pale hoja. Lakini sisi tunaenda kupumzika tu kidogo, tukikuja tunaingia mada yetu ya pili. Usitoke hapo, kaa hapo hapo.